Kidogo tu.
Waonaje hali?
Hivyo hivyo Mpemba.
Mbona kama una majonzi vipi?
Yaani Mpemba, samahani sana kuja kusumbua hapa kwenye starehe, sijui kwa tukaongea na mke wako sijui vipi.
Wala anacheza game tu hapo.
Mpemba, mimi nimekuja na shida moja. Yaani mwenzako mume wangu sasa hivi hata simuelewi yule Samiri Bai rafiki yako.
Haumuelewi kafanya nini tena?
Amebadilika mume wangu, yaani amebadilika Mpemba. Yaani akirudi nyumbani cha kwanza, nimepika chakula haji. Nikiweka maji bafuni akaoge, akienda anayamwaga yale maji, anakinga mwenyewe anaenda kuoga mwenyewe maji yake.
Wala.
Nikitaka kuzifua nguo zake kama hivi nimezifua afu nimezianika, anakuja na situpa chini tena anachafua anafua mwenyewe kwa mikono yake. Yaani simuelewi. Usiku kwenye kulala analala kwenye sofa, mimi nalala kitandani. Nikimfuata pale anainuka anaondoka kabisa. Arudi mpaka kesho. Simu simu na yeye.
Wewe umekosea.
Sasa mimi nimekosea nini Mpemba?
Umekosea kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe utakuwa umemnyima yule.
Sasa Mpemba mimi nimemnyima nini?
Umemnyima. Wanawake wa sasa hivi wachoyo hawezi kujiongeza. Umemnyima yule.
Mimi ndo mke wake yani, kila siku ndo nakuwa naye. Mbona zamani hakuwa hivyo mume wangu?
Sawa, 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 lakini umemnyima. Yule umemnyima, katoka nje kapewa yule. Ndio maana hakuelewi tena sasa hivi.
Kwa mtu wa madawa mume wangu.
Hey, bora hata madawa. Yule kapewa, wewe unambania, wewe hauna sababu ya kuachika, lakini ni mchoyo wewe.
Sasa mimi siwezi kwenda kwa mganga nimwekee mume wangu madawa kwa sababu tulipendana wenyewe kwa moyo mmoja.
Wewe jiongeze. Watoto wa siku hizi wabaya, kutoka tu mtu nje ya ndoa wanamdhibiti, wanamzindika.
Wanaenda kwa waganga.
Watu wanapewa huko.
Basi Mpemba nielekeze mganga gani ni mzuri niende.
Kwa Mpalange.
Kwa Mpalange?